Karibu tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa mimi nakusaidia wewe mfugaji kuweza kufanya vizuri kwenye masuala yako ya ufugaji wa kuku, lakini pia hii channel inakupa fursa ya wewe kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na ufugaji na kuweza kujua jinsi gani utaweza kudhibiti changamoto ambazo huenda zinatokea kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Hivi nataka nikuonyeshe tofauti ambayo ipo kati ya pellet na chakula ambacho unatengeneza wewe kama wewe. Kuna tofauti kubwa sana. Ukishaifahamu itakusaidia wewe kuweza kujua jinsi gani unaweza ukatengeneza chakula chako mwenyewe kikawa sawasawa na kila ambacho unaweza ukaenda kununua kiwandani kikawa na matokeo yale yale, na hii itakusaidia sana. Cha kufanya, angalia video mpaka mwisho ili kusudi niweze kukujulisha utafanyaje ili kusudi utengeneze chakula ambacho kinaleta matokeo yale yale. Jina langu naitwa Lembo Kije, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu ninapoweka kwenye hii channel, itakusaidia sana. Tuangalie hiyo tofauti. Ndugu mfugaji, kwa masuala mazima ya ufugaji wa kuku kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe kama mfugaji inabidi uwe makini sana kuifahamu, na ukishafahamu mapema itakusaidia sana hata endapo kutatokea na changamoto uweze kujua jinsi gani utaweza kuepukana na hiyo changamoto. Ni masuala mazima ya chakula ambacho unapaswa kutumia kwenye eneo lako la ufugaji. Kuna vyakula vya aina mbili. Kwanza, chakula cha kutengeneza mwenyewe na pili, chakula cha kununua viwandani ambacho kimetengenezwa kwenye mashine. Na hapa kuna chakula ambacho kimetengenezwa viwandani na hiki chakula ni starter pamoja na grower. Ni vyakula ambavyo ni pellet kimsingi. Tofauti inapokuja kati ya chakula hiki na chakula ambacho unaweza ukatengeneza wewe, kuna tofauti za aina mbili, na hizi ukizifahamu itakusaidia sana. Kwanza ni formula ambayo wewe umetumia na formula ambayo hiki chakula kimetengenezwa. Kuna formula ambayo wewe mfugaji ukiitumia inaweza ikakuletea matokeo mazuri, lakini kuna baadhi ya formula ambayo ukiitumia inaweza isikuletee matokeo ambayo yanakufaa. Hiki chakula kimetengenezwa kwa kutumia formula maalum, na hiyo formula ndio maana inafanya ukuaji wa kuku uwe mzuri zaidi mfugaji akitumia chakula cha namna hii. Na wewe kwenye formula ambayo umeitumia kuna uwezekano sio nzuri, ndio maana ukuaji wa kuku unakuwa ni tofauti sana. Na tofauti ya pili ni kwamba uwezekano wa hicho chakula kufanyiwa kazi mwilini. Hiyo ndio tofauti kubwa sana kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Chakula ambacho kimetengenezwa viwandani ni chakula ambacho kilisagwa kwanza ndio kikatengeneza mabonge mabonge, na inawezekana kwenye eneo lako la ufugaji chakula ambacho huenda ukatengeneza au hicho ambacho unatengeneza hakijapitishwa kwenye mashine ikatengenezwa kwanza ikawa unga, alafu ndio ikatengenezwa mabonge ili kusudi kuku waweze kula. Ukiangalia hapa tunaangalia uwezekano mkubwa wa hicho chakula kufanya kazi kwa haraka mwilini. Ukijaribu kulinganisha kati ya chakula hiki na chakula ambacho unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe, unaweza ukajikuta chakula hiki ambacho kimetoka kiwandani, kuku akila anaweza akapata matokeo ya haraka kuliko kile ambacho umekitengeneza. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba hiki chakula kilisaga kwanza, baada ya kusagwa kikapitishwa kwenye mashine ndio kikatengenezwa ile pellet. Kwa hiyo kuku akisha kula hiki chakula moja kwa moja kinaenda kubi absorbed au kinaenda kutumika moja kwa moja mwilini. Lakini kile ambacho wewe unachanganya kwanza unakuta kingine akijasagwa. Kwa hiyo kama akijasagwa kinaenda kukaa kwanza kwa muda, alafu baadaye ndio kinatumika mwilini. Hiyo ni tofauti kubwa sana, na hasa kwa wale ambao tunafuga kuku kwa ajili ya nyama. Kama wewe una mashine kwa ajili ya kutengeneza pellets, basi hakuna sababu yoyote ya kwenda kununua chakula madukani kama hiki wakati una mashine ambayo inaweza kutengeneza pellet. Cha kufanya ni kuwa makini, kuwa na formula nzuri, lakini pia kuwa na mashine ambayo itakusaidia wewe kuweza kutengeneza pellet hiyo ambayo unahitaji. Hii nimeamua kuisema kwa sababu inawezekana mashine unayo lakini hauna formula ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata matokeo zaidi sawasawa na kile chakula cha viwandani. Kwa wewe kama mfugaji, kama una mashine kwa ajili ya kutengeneza pellet, chakula kama hiki cha pellet, basi unachokihitaji zaidi ni formula nzuri ambayo ukiitumia itaweza kupatia matokeo mazuri kabisa sawasawa na chakula ambacho unaweza kukitumia kutoka kiwandani. Na hii ni tofauti kubwa sana ambayo huenda hata wewe ulikuwa huifahamu, lakini kupitia video najua kabisa umeshaifahamu kwamba ikiweza kuwa na mashine yangu nikatumia formula nzuri na chakula ambacho kisaga alafu na nikakipeleka kwenye mashine ya kutengeneza pellet, moja kwa moja nitakuwa na matokeo sawa sawa na yule ambaye ametumia chakula viwandani kama hiki. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa sana ambayo mfugaji inabidi uifahamu, na inawezekana kabisa wewe una mashine ambayo inaweza ikafanya kazi kutengeneza pellet, lakini hauna formula ambayo inaweza ikafaa ikakusaidia wewe kuweza kupata hiyo pellet ambayo unahitaji. Inabidi upate formula ambayo itakusaidia sana ili uweze kutengeneza pellet, uweze kupata matokeo kwa kuku wako sawa sawa na yale.
Yale ambayo mtu mwingine anaweza akanunua chakula kama hiki akaenda kuwalisha kuku na wewe unaweza ukapata matokeo yale yale, itakusaidia sana. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ambayo ni kubwa sana kwenye eneo lako la ufugaji, na ukiweza kuijua na kuifanyia kazi kama na mashine yako, haina haja ya kwenda kununua chakula madukani. Unaweza ukatengeneza cha kwako na kuku wako akawa na ukuaji mzuri kabisa bila shida. Kama umeenjoy hii video, unaweza ukashare kwa watu wengine ili na waweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Vile vile unaweza ukatoa comment yako, labda kuuliza swali ili tuweze kuelimishana vizuri. Tukutane katika video nyingine.